One SK News.
Naitwa Jafari Hasanari Katura, ni meneja biashara wa kanda wa benki ya CRDB, na kama mnavyoona leo tuko kwenye viwanja hivi tukiwa tunafanya bonanza kati ya benki ya CRDB na halmashauri ya wilaya ya Mbeya vijijini, na kikubwa ambacho kimejiri katika bonanza hili la leo ni benki ya CRDB kuweza kuhakikishia waheshimiwa madiwani pamoja na wafanyakazi wote wa halmashauri juu ya mfumo mpya ambao benki ya CRDB imeuzindua. Ni mfumo ambao unakwenda kudhibiti upotevu wa mapato, hasa tukiangalia halmashauri nyingi zilikuwa zikipoteza mapato kupitia wazabuni. Sasa CRDB kwa kushirikiana na serikali tumekuja na mfumo ambao umeunganishwa na mifumo ya serikali tunaoita mfumo wa Tausi. Mfumo huu unaenda kuwasaidia halmashauri kwamba kila anayepewa kazi ya kukusanya hakuna fedha ambayo yeye ataishika mkononi. Moja kwa moja anapokuwa analipa kwa kutumia control number, na zile fedha zinaingia moja kwa moja kwenye akaunti ya halmashauri, na yeye mwenyewe mzabuni pia ya kwake anatumia, ni mfumo ambao tunatumia mfumo wa float. Kwa hiyo anaweka float yake yeye kwenye akaunti yake, na kadri anavyokuwa anaendelea kupokea malipo, float inapungua kutoka kwake na hela zinaongezeka kwenye akaunti za halmashauri. Kwa hiyo huu ni mfumo ambao ni rafiki sana kwenye ukusanyaji wa mapato, lakini sambamba na hilo tunataka kuhakikisha kwamba kila vituo vya kukusanyia, benki ya CRDB itaweka mawakala ambao watakuwa na kazi ya kuhakikisha kwamba malipo yote ya fedha taslimu yanafanyika kwao. Kwa hiyo ni mfumo rafiki na tayari tumeshaanza na halmashauri kadhaa kwa majaribio. Mfumo umeonyesha ufanisi wa hali ya juu sana, na hivyo sasa kuanzia mwaka kesho Januari na kuendelea, lengo la benki ni kuhakikisha kwamba halmashauri zote zile ambazo zitakuwa zinaweza kuingia kwenye huu mfumo basi ziweze kuingia kwenye mfumo moja kwa moja.
Kwanza kabisa nimshukuru Mwenyezi Mungu, Mungu wa rehema ambaye ametufikia siku ya leo tarehe 23, ambapo tunaamini nchi yetu iko salama kwa kadri ambavyo amiri jeshi wetu mkuu ambaye anazidi kutupigania na kutulinda Watanzania. Lakini pia nimshukuru yeye mwenyewe Mheshimiwa Rais ambaye ameifanya Tanzania yetu kuzidi kuwa nchi ya amani, utulivu, upendo, na Watanzania wote wanapata nafasi ya kujibidisha katika shughuli zao za maendeleo. Lakini leo siku tarehe 23, kama mlivyojionea waandishi wa habari, tumekuwa na mjumuiko wa pamoja kati ya madiwani, wakuu wa idara, lakini kwa kushirikiana na wenzetu wa CRDB. Na jambo kubwa ambalo tumekusanyika hapa ni mambo mawili makubwa. Moja, juzi nimekutana watu wa CRDB katika harakati zetu za kutafuta ufumbuzi wa namna ya kudhibiti upotevu wa mapato. CRDB wamekuja na mfumo ambao utatuwezesha halmashauri zetu kwa kuanzisha halmashauri yangu nayoisimamia watu kutogusa fedha taslimu, which means tunaita ni revenue collection cashless solution, ambayo sasa kitakachofanyika ni kwamba maeneo mengi tutakuwa tunatoa kitu kinaitwa control number, namba ya malipo, ambayo namba ile sasa ndio anapewa mtu anayekuja kata ushuru, hata kama ni kwenye mageti au maeneo mbalimbali. Then anaenda kwa wakala wa CRDB ambayo yuko pale pale, ambao tayari tutakuwa tumetengeneza maeneo ambayo watakuwepo, anaenda analipia kule kule, alafu fedha zile moja kwa moja zinaenda kwenye akaunti yetu ya halmashauri. Kwa sasa watu wetu ambao mwanzoni walikuwa wanagusa fedha, wanatoa risiti, wanapewa fedha, baadaye wanalazimika kwenda kuzi deposit. Sasa hiyo kitu tumeenda kuifuta katika halmashauri yetu. Ninajua sasa hivi nchi nzima sasa hivi tuna mfumo wetu wa Tausi ambao umeweka kiwango ambacho kila mtu akifikisha kiwango kile analazimika kwenda kukideposit benki, ndio anaweza kuweza kuendelea kukusanya. Ni mfumo mzuri sana, mpaka dakika hii umetusaidia sana. Lakini hii mfumo tunaokuja nao na watu wa CRDB ni suluhisho la ziada ambalo kabisa mtu hatagusa fedha kabisa. Kwa hiyo niwashukuru sana CRDB kwa ubunifu ambao umekuja. Juzi tumekutana ofisini, tume discuss, tumeona ni maeneo gani ya kuanzia. Tutaanza na maeneo manne. Maeneo ya mageti ambayo yanakusanya sio chini ya milioni 7 mpaka milioni 10 kwa siku katika maeneo hayo, kwenye hospitali zetu za wilaya ambao mifumo hiyo ipo inaitwa Gotomis, lakini hii inaleta solution ya ziada ya mtu Kutogusa fedha kabisa. Kwa hiyo niwashukuru wenzetu wa CRDB kwa ubunifu mkubwa ambao kupitia kwa meneja wao wa kanda, dada yetu Jennifer, ambayo kwa kazi nzuri ambayo wanakuja kuifanya, na baada ya uzinduzi wake tutajua kuona mabadiliko ambayo yanajitokeza katika ukusanyaji wa mapato katika halmashauri yetu. Lakini jambo la pili, kama nilivyosema mwanzoni, tunafika mwisho wa mwaka, tunajivunia mafanikio makubwa ambayo halmashauri yetu imefikia mpaka dakika hii, kuanzia Januari, kwa maana mwaka wa kalenda kuanzia Januari mpaka dakika hii. Kwa leo tumekuwa na madiwani wetu. Bonanza mmeiona, mimi mwenyewe nimeshiriki, nimeona kabisa watu wa Yanga wanaohangaika sana kutafuta viungo wakiona leo nilichokifanya pengine naweza nikanunuliwa kwa bei kubwa sana. Kwa hiyo ni bonanza nzuri sana ambayo limeonyesha vipaji vya watu. Watu wamevuta kamba, wamecheza mpira na kadhalika. Kwa hiyo hii ilikuwa ni kwamba tunafika mwisho wa mwaka, ni vizuri kukutana kwa pamoja kutathmini hali ambayo tumefikia kwenye ukusanyaji wa mapato, kwenye kutoa huduma kwa wananchi na kadhalika na kadhalika. Kwa hiyo ilikuwa ni kitu kama a kind of get together. Madiwani wetu waone kwa namna gani tunatengeneza ushirikiano pamoja ili tunapoanza mwaka mpya 24 ambayo inaanza Januari mpaka Desemba tujivunie maeneo mambo makubwa ambayo tumeweza kuyafanya. Lakini pia tumefanya tathmini mambo makubwa sana ambayo ametufanyia Mheshimiwa Rais kwenye eneo la afya, eneo la elimu, utawala, maeneo ya barabara, umeme na kadhalika. Yote hayo yako kwenye asilimia zinazoridhisha, ambao vijiji vyetu kwa mfano 152 kuwepo, almost vyote sasa hivi vinakamilishwa kuwekwa umeme. Hatutakuwa na kijiji ambacho hakina umeme. Barabara yetu ilikuwa inasumbua sana ya Mbalizi Shigamba, maarufu kama Mbalizi Shigamba. Mbunge wetu amepigana nayo sana na tumepata bilioni 9, ujenzi wake unaanza. Kwa unaweza kuona maeneo mengi kama nilivyoeleza hapo awali, maeneo yote yote yanaendelea vizuri na tunazidi kumshukuru Mheshimiwa Rais kwa kadri ambavyo ametufanyia. Mwisho kabisa ni kuomba Watanzania wote tuombeane, tumwombee Mheshimiwa Rais azidi kutuimarisha, azidi kutusimamia vizuri, watu wote waone kwamba nchi yetu hii ndiyo nchi yao, hakuna mahali pengine pa kukimbilia. Tujitahidi sana kuidumisha amani, upendo miongoni mwetu, ili maendeleo yaweze kupatikana kwa urahisi kwa kupitia upendo huu. Unaona nchi zingine kuna mifarakano mbalimbali inatokea, si kwamba sisi ni kisiwa, ni kitu ambacho tunazidi kumwombea rais azidi kutuongoza vizuri, upendo alionao kwetu sisi Watanzania wote tuimarishe, na sisi tutafsiri kwa kuleta maendeleo kwa wananchi. Na mimi ninavyosema kwamba na wasimamia wasaidizi wangu nao wasimamia ni kutafsiri zile ndoto za Mheshimiwa Rais ili huduma kwa wananchi ziweze kuimarika, ili upendo wake alioonyesha kwa anaoonyesha utafsiriwe kwa kuleta maendeleo katika halmashauri yetu.
Naitwa Michael Wolfram Gairo, ni diwani wa kata Bonde la Songwe na hii halmashauri yetu ya Mbeya DC. Mimi ni katibu wa madiwani, na kitu kikubwa ni kwamba mfumo ambao uliokuja nao CRDB huwa malipo kwa kutumia control number, kwa kweli mimi nimewasifu sana, kwa sababu tumekuwa tukiuongelea kwa muda mrefu ili kupata mwafaka wa kwamba, kwa sababu mtu anapomkabidhi keshi mara nyingi huwa upotevu unakuwa ni mkubwa, lakini sasa kwa mfumo tunaokuja nao kwa sasa kwa CRDB walichokifanya, kwa kweli mimi nawapa kongole sana na nimewasifu sana, kwa sababu ni kweli kabisa kwamba mapato mengi yataongezeka katika halmashauri, kwa sababu pesa siku zote huwa haina uaminifu. Unapomwachia mtu keshi kwa muda mrefu lazima italeta shida, lakini kwa sasa nadhani kabisa mwarobaini unakuja kupatikana. Kwa hilo ndio naloliona kwa kweli. Nawashukuru sana CRDB kwa kubuni hilo, asante sana.
One SK News.